Karibu sasa Wakenya waamue wenyewe iwapo wanautaka na kuuthamini mfumo wa serikali za ugatuzi.
Ndio msimamo wa maseneta na magavana ambao wameapa kuvalia njuga kampeni ya kukusanya sahihi milioni 1 kufanya marekebisho ya katiba ili kuokoa ugatuzi.
Yote haya yanafuatia Rais Uhuru Kenyatta kuidhinisha mswada wa ugavi wa mapato uliopingwa vikali na seneti na kupitishwa na bunge la kitaifa.
Ni taarifa ya Frank Otieno anayesimulia namna maseneta pia wamejihami kufikisha kilio chao katika mahakama ya juu.
Magavana na maseneta wa kaunti zote 47 walikutana hapa Nairobi kujadili mwelekeo wa kuchukua baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuafikiana na uamuzi wa bunge la taifa kwa kupunguza bajeti ya fedha za ugavi wa serikali za kaunti. Mwenyekiti wa baraza la magavana hao Isaac Ruto alisema sasa kwa kauli moja wamefikisha kesi katika mahakama ya juu baada ya kubaini kwamba zipo hujuma kwa katiba.
And we are indeed proceeding to the Supreme Court for a constitutional advisory on the way forward, because we are aware, we are convinced that the signing of the Division of Revenue Bill by the President is not in the public interest, and it will most certainly kill devolution.
Wakiwa kwenye mirengo yote ya CORD na Jubilee wamepitisha kwenye mkutano wa leo kwamba hawataangalia tu kwa macho serikali za kaunti zikivurugwa, mbali na mahakamani wameapa kukusanya sahihi za Wakenya kufanya marekebisho ya katiba ili kuokoa mfumo wa serikali ya taifa na za ugatuzi. Seneta wa Tharaka Nithi ambaye pia ndiye kiongozi wa mrengo wa idadi kubwa katika bunge la Senate, Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba bunge la taifa lilipuuza katiba inavyosema juu ya kupitishwa kwa miswada muhimu.
Neither the Senate nor the National Assembly can veto an amendment to the Constitution which has arrived through popular initiatives.
And if Marende was around, he would have said extraordinary times require extraordinary measures to remedy. Where did that wisdom disappear to?
The excuse being given that the two houses could not agree is a fallacy, because the attempt was never done to see whether the two houses would have a point of convergence on the division on revenue bill.
There are only two types of people in life, missionaries and mercenaries.
Senators have decided to be missionaries.
Kwa hivyo ni dhahiri kwamba utata umezuka wa uongozi wa taifa hili baada ya bunge la taifa kuonekana kukosa kutambua nafasi ya uongozi wa bunge la seneti katika Jamhuri ya Kenya. Na hivyo basi, baada ya mkutano wa leo, magavana wote na maseneta wote wa majimbo yote 47 humu nchini waliamua kwa kauli moja kwamba wanaenda mahakamani katika mahakama ya juu kwa ajili ya kuitaka mahakama hiyo chini ya uongozi wa Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga kutoa uamuzi ambao utaiweka mahakama hiyo vile vile kwa mara nyingine kwenye mizani. Kutoka hapa Nairobi, jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo.